Naam, tuendelee na taarifa yetu ya habari. Wananchi mkoa wa Kagera wameupongeza uteuzi wa Dr. John Pombe Magufuli kuwa mpeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kueleza kuwa na imani kubwa na utendaji wake wa kazi. Na sasa Junior Mwemezi kutoka kule Kagera anatupa taarifa zaidi ya yale maoni ya wananchi wa Kagera.
Mkutano mkuu wa CCM kumpitisha Dr. John Pombe Magufuli, mbunge wa jimbo la Chato. Nimeongea na wananchi wa manispaa ya Bukoba juu ya uteuzi wa Dr. Magufuli.
Nimeipokea kwa furaha sana kwa sababu kwanza tuliyempata ambaye atapeperusha bendera ya CCM ni mchapakazi, ni maarufu nchi nzima, kusini, mashariki, magharibi, anaeleweka kwa uchapakazi wake kwenye serikali zote awamu ya tatu na ya awamu ya nne.
Uteuzi wa Magufuli ni mzuri, chama kimefanya vizuri kwa sababu amekuwa akifanya kazi ambazo zinaonekana na chama kimeonekana kutenda haki kwa sababu hakuwa na kundi kubwa la watu kuonekana kwamba anaenda kwenye mkumbo. Ni mtu ambaye alijipanga na alijua anachokifanya na Mungu amemsaidia amepata.
Kwa kweli uteuzi wa John Pombe Magufuli nimepokea kwa furaha kwa sababu kwanza ni mchapakazi, ni mtendaji, alafu ni mtu mwenye msimamo na maamuzi, ni mtu asiyetetereka na kitu chochote, ni mtu mwenye kuwajibika ambaye sasa anaenda kulipeleka taifa katika uwajibikaji na ambaye atasimamia vyema utekelezaji wa majukumu ya taifa hususan katika sekta za maendeleo.
Tulitambua wazi kwamba CCM bado ina tunu ya wachapakazi, na sisi watu wa Kagera kwa jumla au kwangu binafsi sina mashaka na watu wote najua hawana mashaka. Magufuli ni mtu ambaye ni mchapakazi.
Imenifurahisha sana tena sana. Iwapo atakuwa rais akaenda Ikulu, apange makufuri yake mengi sana aweze kufunga mafisadi wao tusumbua sisi wa Tanzania, na asiende kuchekacheka nao.
Kwa kweli nimefurahi sana. Kwa kweli mkutano mkuu umefanya kazi ya ziada. Tumefurahi kwa uteuzi wake kwa kweli. Ni mtendakazi mmoja mzuri sana. Tuna imani naye. Tunadhani atatutoa Mheshimiwa Jakaya alikotufikisha, atatufikisha sehemu nyingine.
Sasa turejee tena kwake Charles Hillary kule Dodoma kwa mengi zaidi. Kwako Charles Hillary.
Malizia, lakini kwanza kabla ya kumalizia ninaye hapa Tido Mhando, afisa mtendaji mkuu wa Uhai Production ambayo ndio inayosimamia kituo hiki cha Azam TV. Tido, hii ni mara ya kwanza Azam TV kufanya tunaita nini coverage, ule matangazo makubwa namna hii. Kiasi gani umeweza kufanikiwa?
Nadhani tumefanikiwa sana. Coverage hii ambayo tumeifanya hapa Dodoma ni miongoni mwa mikakati ambayo tumeipanga kwa muda mrefu. Na bila shaka watazamaji wetu watakumbuka kwamba tulikuwa tumewaeleza kwamba sasa hivi tunajiimarisha sana katika upande huu wa taarifa ya habari. Tufanye taarifa ya habari ya kiwango cha juu, tuweze kutoa taarifa ya habari yenye hadhi.
Naam.